Mikono yangu nainua juu, mikono yangu nainua juu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu juu, na kuinulia mikono yangu juu, Mungu wangu, wewe uliye sababu ya ushindi wangu, ambaye neema yako ni kubwa mno juu yangu. Mara kwa mara imekuwa ikihuisha roho yangu, imekuwa ikinipa nafasi nyingine ya kushinda na kuendelea mbele. Oh. Na kuinulia mikono yangu juu, neema ya Mungu, neema ya Mungu ni kubwa mno. Neema yako yatutosha. Neema ya Mungu ni kubwa mno, ni kubwa mno. Inahuisha roho yangu, inahuisha roho yangu. Na kuinulia mikono yangu juu, neema ya Mungu.
Kutoka 8 mstari wa 20, Biblia inasema,
28.
Kutoka 8:28, Biblia inasema, Farao akasema, mimi nitawapa ruhusa mwende
8:28. Mimi nitawapa ruhusa mwende
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu
ili mumchinjie dhabihu Bwana Mungu wenu.
jangwani, lakini hamtakwenda mbali sana. Haya, niombeeni.
Lakini hamtakwenda mbali sana. Kitabu kile cha Wimbo Ulio Bora 2 mstari wa 15.
Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo
Tukamatie mbweha wale mbweha wadogo wadogo
waiharibuyo mizabibu.
waiharibiwa nini?
Mizabibu.
Kitabu cha Yeremia 3:24.
Yeremia 3 mstari wa 24. Biblia inasema, lakini kitu cha aibu kimenipata, lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya baba zetu tokea ujana wetu.
Lakini kitu cha aibu kimeila kazi ya mikono ya baba zetu.
Makundi yao ya kondoo na ng'ombe, wana wao na binti zao.
Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa uaminifu wako, sante kwa maana neema yako ni ya kutosha. Tusaidie ili tuweze kuliona tumaini na msingi mzito wa kile ulichokusudia tukifanye. Amen. Andika neno hili: mahali nilipo sipo nilipotakiwa kuwa. Kiwango nilicho fika sio kiwango changu. Mara nyingi kila mtu aliyeokoka amepewa instruction kwa ajili ya kufanya jambo, na hilo jambo akifanya litamfanya kusogea. Na kila mtu aliyezaliwa na mwanamke kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye ili viweze kumfanya afike mahali pengine. Na ili ufike mbali, hutakiwi kuishi maisha ya mtu. Hutakiwi kuishi kama fulani anavyoishi. Hutakiwi kutembea kama fulani anavyotembea. Hutakiwi kukaa kama fulani anavyokaa. Unatakiwa wewe umeumbwa kama wewe, umezaliwa kama wewe, umeokoka kama wewe, una wito wako kama wewe, unatakiwa usimame kama wewe. Mwalimu au mwalimu, mchungaji.
Tumekuwa ni watu wa kulalamika, tumekuwa ni watu wa kuhuzunika, tumekuwa ni watu ambao hatuoni tunakokwenda. Mwambie jirani yako, kamata kwanza hao mbweha wadogo wadogo. Tikise tena, mwambie kamata hao mbweha wadogo wadogo. Mwambie huyu mkubwa unamuona, wako wadogo usiowaona, nao wadogo usiowaona ndio wanaokutesa, ndio wanaokumaliza, ndio wanaokutaabisha. Mara nyingi sijajua, sijawahi kukaa sana, lakini wenzangu labda waliotangulia sana ambao wamesafiri huko kwa wenzetu Ulaya wanaweza kanisaidia hili. Haiwezekani kamwe ile ndege aeroplane ile ipite barabara ya basi, haiwezekani. Hata ikipita hii njia ya Pugu Road, yale mabawa yatakatika yote, kwa sababu sio njia yake, sio njia yake. Na kama sio njia yake, maana yake haiwezi kupita, na ikipita itakuwa sio kitu cha kawaida. Na haiwezekani kamwe treni ipite kwa njia ya basi. Na ngapi tushawahi kukutana na treni inapita njia inaenda mpaka Kariakoo njia ya basi Nyerere Road? Maana yake haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani kamwe. Na haiwezekani basi kupita kwenye nini, mataruma ya nini, ya reli, kwa sababu imetengenezwa kivyake, imewekwa kivyake, dereva wake ni wake na njia yake ni yake. Sasa muulize jirani yako, mbona wewe umetoka kwenye njia ya treni unapita kwenye njia ya basi? Maana yake kila mtu aliyezaliwa, kila mtu aliyeokoka ana maono yake, ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kitu changu nilichopewa hakifanani na mwingine, na chako hakifanani na mimi. Hata tukikaa wote ni wafupi, kuna tofauti itatutofautisha. Kwa lugha nyingine, simama kwenye eneo uloitwa. Ndio maana ukiangalia kuanzia mlikozaliwa, hakuna aliyewahi kuwa na hela akafa nayo. Yaani wewe si unaangalia tu hapa mbele, anza ulikotoka. Baba yangu alipata hela hivi, alikufa nayo au tulienda kumwazimia sana? Kitu cha aibu, sio mimi, kitu cha aibu. Alafu rudi nyuma. Kwa nini mimi nafanya biashara haisimami? Haisimamagi. Yaani kila Januari lazima ukope mkopo wa kuongezea kwenye biashara. Sasa hiyo biashara imekuwa wewe ni mwenye biashara au biashara imekuwa ndio inakutumikisha?
Kama mwakani nategemea kuwa na milioni 200, maanake hata kama vurugu linainuka, we liache, angalia ulikokuwa unakwenda, usirudie njiani kwa sababu ya viuvurugu. Songa mbele, wakati unapata ili litaondoka. Mwambie jirani yako usiishie njiani, usiishie njiani, hata kwenye ndoa, kwa sababu we sio wa kwanza na we sio wa mwisho. Magomvi yatakuwepo, yataendelea kuwepo, yataisha.
Ukitaka kujua yataisha, muulize jirani yako. Hujawahi kuona baba na mama wazee fulani mahali jirani baba na mama wanagombana sana, lakini ukishangaa mwaka anazaliwa mtoto. Unashangaa ugomvi gani? Unakaa tena wanagombana kama wasilimiani, unashangaa mtoto kazaliwa. Sasa hapo kulikuwa na magomvi kweli hapo? Mwambie jirani yako, tatizo lako wewe ni uvumilivu huna. Mtikise jirani yako, mwambie wewe uvumilivu huna.
Mwambie pambana na lile lililoko mbele yako. Mwambie usikubali kurudi nyuma. Kama uko kwenye biashara, hata kama kuna kitu kinachokung'ata, tazama unakokwenda, usiangalie ulikotoka. Unapoangalia ulikotoka unarudi nyuma.
Kwa sababu huyu mtu kaokoka ana hasira, huyu mtu kaokoka ana uchungu. Unatoka wapi huo uchungu?
Ana watoto wanne, maana yake ameenda leba mara ngapi? Alafu kwazo moja tu la mmeo kumuita mbwa,
Anashindwa kuvumilia. Kichwa hiki kiko sawa hiki?
Hilo neno tu la mbwa linazidi uchungu wa leba. Mwambie jirani yako jifunze kubeba mambo.
Mwambie jifunze kubeba mambo. Mwambie hata kama anatukana, una mashaka gani? Kama we mbwa wa kike na yeye wa kiume, mlioana mbwa wawili, mmezaa vitoto vya mbwa humo ndani, shida iko wapi? Wakati mmekamilika huko ndani, tuna mambwa yanabweka, baba mbwa, mama mbwa, watoto mbwa, na bado wako shule. We songa mbele. Mwambie jirani yako usikubali kuvunjika moyo. Tikisa tena, mwambie usikubali kuvunjika moyo. Mwambie usikubali kuvunjwa moyo. Mwambie pamoja na masukosuko unayopitia, kamata wale mbweha wadogo wadogo. Kwa hiyo lazima ujue kuna mapito yako binafsi, alafu kuna mapito unayopita wengi. Mapito yako binafsi hakuna awezaye kukubebea isipokuwa Kristo peke yake. Sikia nikueleze. Ndio dada. Kama pito analopita huyu ameweka Mungu, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji anayeweza kuliondoa, kwa sababu aliyeliweka anajua siku alipoliweka, anajua siku atakaloliondoa, na anajua baada ya kuliondoa anataka awe nani. Tatizo kubwa, haujajua ya kwamba unapopitishwa itakusaidia wewe kuwa baba bora, kuwa mama bora, kuwa mtumishi bora, kuwatia wengine moyo. Na mama ambaye hajawahi kupita hawezi kukutia moyo. Kitu cha kwanza nilichokuwa nataka kukiangalia ili ufanikiwe katika maisha ya kiroho, lazima uijenge tabia yako kwanza. Leo hakuna, huwezi kujua aliyeokoka ni yupi na asiyeokoka ni yupi. Tumetoa dunia kule nje, tumeingiza kanisani. Hapana, lazima kanisa libaki kuitwa kanisa, alafu kule nje wabaki kuitwa wa nje. Leo kanisa, hata kama mtu analewa huwezi kumkaribia. Hata kama mtu anazini na wake watatu wanne huwezi kumuonya. No, lazima kanisa liheshimiwe, ambalo ni la muhimu sana. Huwezi kufanikiwa bila kujua uliitiwa nini. Kwa mfano, Mama Sudai hapa, nakumbuka ilikuwa siku moja, si ndivyo? Siku moja tulikuwa na wewe na mama mwingine, tulikuwa tunaabudu hapa. Mama mmoja akaja akamwambia Mama Sudai, we tumepata meza pale JKT, si ndivyo? Tukapike chakula. Nikamuuliza Mama Sudai, wewe uliitiwa chakula, uliitiwa roho, si ndivyo? Akasema ngoja tutaenda tu tukawatoka. Kwa hiyo nikamwambia uwe na amani. Nikarudi kwenye kazi yangu. Sasa kila mtu ana eneo aliloitiwa. Kama hujaitiwa biashara, ukiingia unazama. Kama umeitiwa eneo fulani, komaa nalo hilo hilo. Mama Sudai akaenda, sijui alimaliza mwezi, sufuria zikapotelea huko, sahani zikapotelea huko. Kila yeye akiosha vyombo, akimwaga maji anamwaga na vijiko, kwa sababu anafikiri anamwaga matapishi ya watu. Kila mtu kuna eneo aliloitwa. Mwambie jirani yako usicheze na eneo mwenzako alipo, mwambie hilo alilokaa, wewe mtie moyo, simama kwenye zamu yako.
Mwezi mzima sufuria hakuna, sahani hakuna, vijiko hakuna, wanadaiwa. Na kueleza kabisa, si ndivyo Mama Sudai? Uongo kweli? Wanadaiwa. Nikamwona anarudi kimya kimya. Nafikiri Mungu akupenda niende. Si nilikwambia wewe?
Lazima kwanza ujue eneo hili naloingia
Unatengeneza jiwe, ugali unakula bure, unalala kwa mama yako, godoro la mama yako unamnyanyulia chuma. Ushindwe pepo mkubwa kabisa.
Kama unataka kunyanyua chuma ukafanye kazi, beba tofali upate hela. Wewe unatumia nguvu za wazazi wako bwana.
Mimi nilikuta nyumbani kwangu, nilipiga nyundo, nikamwambia mimi jamani, mtanisamee pale Vikindu na majembe yapo yapo, na watu wanaonyanyua vyuma wanakula.
Sikatai, lakini kama kuna uwezekano, jamani, tusisababishe roho ya uvivu nyumbani. Mama sema na mwanao, baba sema na mwanao, kijana sema na mwanao. Huo msimamo utakaokuwa nao ndio utazaa kundi lenye nguvu, ndio utazaa watoto wanaoeleweka, utazaa watoto wanaosikia. Acha kunena kwa lugha, kuna mambo mengine yanahitaji maamuzi.
Kulea mtoto hakuhitaji kunena kwa lugha, kunahitaji fimbo na kukemea. Nenda kwa wale hapo hapo wapo jirani, huwezi kukuta wanaenda kule, kila mmoja kabeba maji, kabeba juisi. Siku hizi wamama wa Kipentekoste wengi, mtoto anambia usiponunulia juisi nalia. Sasa kati ya wewe na huyo mtoto nani kamzaa mwenzake? Nani kamzaa mwenzake? Kako kadogo, usiponunulia juisi nalia.
Kama umeshindwa kumkaribia kakiwa kadogo, akiwa mkubwa tutamkaribia. Kamata hao bweha wadogo wadogo, wanaanza kuharibu watoto, wanaanza kuharibu familia, wanaanza kuharibu uchumi. Matokeo yake
Itafika tu mahali kanisa la Kristo, acha tuongee maneno haya kwamba itafika mahali watoto wetu wa kiume hawatakubali kuoa. Watasema wanataka dada mwenye gari ili amuoe. Sasa ukishahamia kwa dada, si ndio umeolewa wewe? Sasa utasema sasa. Nakumbukaga jamaa mmoja rafiki yangu tulikuwa tunafanya naye kazi zamani, akaolewa na dada mmoja wa Kichaga, alafu akaja akamkorofisha. Saa 3 akamtolea vyombo nje, ondoka na mfuko wake wa rambo. Kijana mwanamume mvulana, beba tofali, beba zege, beba kila kitu. Hachana na kunena kwa lugha. Kunena kwa lugha kupo tu, iko ndani. Unapobeba tofali,
Mpaka jioni ngoma inaenda. Kunena, kubeba tofali hakukuzuii kunena kwa lugha, kubeba tofali hakukuzuii kuomba, kubeba tofali hakukuzuii kufanya chochote. Tafuta mahali pa kuanzia. Ukishapata mtaji wako, Bwana atakuinua, Bwana atakubariki, Bwana atakusogeza. Acha kuwa mzigo kwa watu, kwa kanisa, acha kuwa mzigo kwa wazazi, acha kuwa mzigo kwa familia. Na tunapokuwa tumeokoka, tuwe na mahusiano na wale wasiookoka pia.
Jambo lingine kwenye hapo juu tulipotoka, Zaburi 1 mstari wa kwanza, lakini hapo tunapokwenda, huwezi kufanikiwa kwenye kazi usiyoipenda. Tatizo la watu wengi wameenda kwenye kazi wasioipenda, ndio maana anafanya kama anasukumwa. Leo kumbuka, mimi nalijenga kanisa. Yaani mtu anakwenda kwenye kitu kufanya kwa sababu ameambiwa akafanya, haendi kwa sababu amepata ndoto. Leo John alisomea utabibu, si ndivyo? Alafu John leo akaacha kile kilichoko ndani, akasema leo nataka nikatibu mifugo, haviendani, ng'ombe atampiga teke, kwa sababu hajajifunza kufunga ng'ombe mguu. Na watu wengi sisi tunapoona kanisa linalia, nimemwona mama Herman yuko Kariakoo, na mimi naenda wapi? Kariakoo. Unarudi. Kwa sababu mama Herman kabla hajaenda Alikuja Golgotha, alitaka maombi zaidi ya mara 4. Nikamwambia nenda. Niende kweli? Nenda. Niende kweli? Nenda. Lile tu neno nenda ndio alitembea nalo. Akina Joashi hapa, niende pastor, nenda. Nenda, ndio wako Kariakoo saa hizi. Baraka, pastor nataka kwenda Dubai niende, namwambia nenda. Niende, nenda. Lile neno akaenda ndio lilomfanikisha leo.
Elewa roho ya maagizo uliopewa. Kila mtu ana maagizo ambayo Mungu ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Elewa kwanza ile roho ya maagizo ambayo yamewekwa kwako. Maagizo gani umepewa? Maagizo gani unatakiwa kutekeleza? Na ukiweza kutekeleza yale maagizo, hautaona mateso.
Amen.
Maagizo. Kama Mungu huyo huyo alimwambia Musa, nenda mpaka kwa Farao. Hakujali Farao ni jeuri, hakujali Farao atamuua, kwa sababu Mungu ana moyo wa Farao, ana nguvu kuliko Farao, ana nguvu kuliko mtu yeyote. Musa alivyoenda likatimia. Nataka nikwambie, Mungu akikupa maagizo ukiyatekeleza na kuyasimamia, utavuka ng'ambo, hautabaki kama ulivyo. Tembea kwa watu watatu, mwambie yatekeleze maagizo. Mwambie Mungu akisema na wewe, tendea kazi. Mungu akisema na wewe, fanyia kazi. Mungu akisema na wewe, ondoa shaka, ondoa hofu, ondoa chochote. Yeye bado atabaki kuitwa Mungu.
Matokeo yake Mungu anatengeneza sura yako inafanana na vile vitumbua. Ukikaa kwenye nyanya, kama Mungu amekuambia ukafanye kitu fulani, matokeo yake unakuta kila saa mtu akitazama nyanya na wewe hamna tofauti. Yaani kila kitu Mungu anataka uanzie chini,
Lakini kuna mahali anataka akupeleke. Nasema anataka uanzie chini, kuna mahali anataka akupeleke. Mwambie jirani yako mwaka wa mabadiliko. Mwambie tena ni mwaka wa mabadiliko. Tikisa tena, mwambie hata kama umepoteza vyote, leo tunataka kuomba urejesho mpya. Tunahitaji kuomba nguvu mpya. Hata kama umepoteza tumaini, leo tunahitaji kupata tumaini jipya.
Urejesho. Na nimalize na maneno mawili matatu, uandike tu haya. Wale wanaofanya kazi, hasa walimu, manesi, wale wa serikalini, huwezi kufanikiwa kwa kufanya kazi kwa mtu usiyempenda. Na walimu kinachowafanya wanakuwa maskini na manesi, kila siku ni watu wa manunguniko. Serikali inanidhulumu, inanidhulumu. Ukiuliza unadhulumiwa nini? Wanidhulumu hela kidogo. Ngapi? Ukitaka ufanikiwe, ikubali kwanza ile hali. Mpende kwanza yule mwajiri wako, alafu utaona matokeo. Ile hela ni ndogo, itakuwa kubwa. Kwani hujawahi kuona mtu amefanya kazi kwa mtu amenunua magari? Wapo. Kwani Baraka hivi wewe ulianza serikalini ulifanya kazi kwa mtu? Si ulifanya kazi kwa mtu? Sasa leo hata kuna mtu atakwambia ulifanya kwa mtu? Hata mimi nilifanya kwa mtu kabla sijaenda serikalini. Na wengine walifanya kwa watu, tuko hapa. Na Mungu ametupeleka mbali. Kwanza mpende yule ambaye unafanya naye kazi. Jambo la lingine la muhimu, wale waliokubeba wewe, rudisha mahusiano nao. Hey. Waswahili wanasema usiache machao kwa msala upitao. Yaani mtu kakutoa kijijini kwa mama yako, kakuleta mjini, amekupokea, amekulisha ugali wake, amekupa godoro la watoto wake, alafu baada ya kufanikiwa kidogo tu mabega juu. Alinyanyasa sana yule, lakini kakuonyesha mjini. Hajakuonyesha mjini? Hata kama alikukwaza, hata kama alikuudhi, hata kama alikufukuza asubuhi, si ndio kakufundisha maisha? Hao nao ni bweha wadogo hao. Mbona mnatazama vibaya? Inaonekana.
Kanisani kwetu nilipokuwa naona watu wamenuna. Mama Sudani, mbona kanisa lako lilivyonuna? Kakuleta mjini, kakupokea, kakulisha, umelala kwake, ulikuja na nguo wako ovyo ovyo, ulikuja na shangazi kaja, akakupa kabegi kake kalikuwa kamechanika, akaenda kushona, hajakufaa huyo. Mbona tunalipa mabaya badala ya mema?
Wokovu unaanza nyumbani. Ndio maana Biblia inasema anzeni Yerusalemu, Samaria, Yudea na mwisho wa nchi. Hapa ni mwisho, tunataka kule Yerusalemu kwanza.
La mwisho, ukiishi ishi kwa ajili ya wengine, ishi kwa ajili ya wengine, yaani uwe mhubiri, na Mungu atusaidie. Kila atakayezaliwa Golgotha kama mtumishi akifanya hila, naomba Mungu akate yale mahindi ya mateso. Yaani basi fanya mambo kwa ajili ya wengine, kwamba tupo kwa ajili ya kumjengea Mungu heshima, tupo kwa ajili ya kumjengea Mungu sifa, tupo kwa ajili ya kumjengea Mungu utukufu, tupo kwa ajili ya kumjengea nani? Siku moja nilikuwa nimeenda mahali nikakuta, mtanisamehe, ni taratibu za watu na ni nzuri, sio mbaya, lakini si kwangu mimi sioni kama ni nzuri. Nikaona mzee Mwaisakifa, yaani mzee Mwaisakifa hawezi kuongea na mimi amesimama, anapiga magoti. Zamani mzee anapiga hivi ndio anaongea na mimi hivi. Mimi nani anapaswa kumpigia mwenzake magoti? Hivi unajua kuna heshima ya ubaba pia. Huyu si sawa na babangu sasa. Haya, anapiga magoti mpaka amalize, alafu huku anaongea, mimi najizungusha kama vile niko busy. Unajua kuna utumwa sometime. Nikasema, nikamwambia wewe kamanda, naona mwitaga kamanda, kamanda, hii hali sio sahihi. Sasa usipo watiisha hawa hawaendi. Nikasema kumbe tuko kanisani kwa ajili ya kutiishana, sio uhuru tena. Na kueleza na Mungu ni shahidi. Na hata wewe ambapo umepita pita umekutana na watu wa jinsi hii. Mwako afya yangu iko mikononi mwako, amani yangu iko mikononi mwako. Wako mbweha wadogo wadogo ambao wamekula maisha yangu, ambao wamekula uchumi wangu, wamekula kazi ya mikono yangu, wamekula uzao wangu, wamekula afya yangu, wamekula kila kitu nilichokuwa nacho. Wakati mwingine Bwana, nimekuwa nikijitaabisha na mambo mengi, kumbe ni kwa sababu kwanza naliiacha njia, mbili nalisahau wito wangu, tatu nalisahau kusudi uliloweka ndani yangu. Ninaomba rehema, naomba rehema, naomba rehema, naomba unisamehe, naomba nianze na wewe mwanzo mpya, maisha mapya, nguvu mpya, nivue kila vazi, kila vazi, kila vazi na kila kitu cha aibu kilichoimeza kazi ya mikono yangu. Ee Yesu, nisaidie.